Muda wote yani unahangaika yani. Vipi yani?
Basi bwana, ile document ya jana ile. Kasa hizi naitafuta sioni, si secretary si kaiweka wapi?
Yaani sisi ukabidhi wewe jamani.
Secretary muda wote anabaki hapa, tunafanyaje sasa?
Unataka kunichanganya yani sasa?
Sasa kuchanganyaje bwana Malaki bwana? Sasa tunafanyaje?
Mimi sina la kufanya ujue yani. Mimi nataka document bwana nizione bwana.
Subiri kwanza. Afu haja mambo na wamechelewa leo eti. Tunafanyaje sasa hivi?
Yaani mwenyewe nashindwa kuelewa mpaka saa hizi yani. Kwa sababu matangazo yani tumeyatoa yani kule lakini tunashindwa kuelewa mpaka saa hizi vitu hajaingia.
Si hao jamaa bwana hawafai kabisa. Ngoja tu wasubiri dakika 10 hapa.
Lakini tufanye
Wakizingua lakini tunafanya mambo mengine bwana. Kuna vitu vingi vya kufanya eti.
Muda unazidi kwenda. Yani.
Basi hao jamaa mbona mpaka saa hizi hawafiki eti? Shazingua mpaka saa hizi tunafanyaje hapa?
Na kweli muda unazidi kwenda yani.
Anyway, ngoja kuna kitu nataka nifanye.
Mimi subiri kwanza huko ni bofu bofu kwenye.
Watu wasubiri dakika 10.
Sawa, haina shida. Mimi subiri kwanza huko.
Kama watazingua tutajua tunafanyaje hapa.
Mimi ningeingia kwanza kwenye mtandao na muda kweli unazidi kwenda yani. Unazidi kuiona.
Hao jamaa si ndo wale pale wanakuja. Wenyewe si hao hapo eti.
Ndio hao hapo yani.
Rangu na bahati wewe.
Na bahati,
Unajua tulikuwa tumeshaanza kuondoka eti.
lakini nimewakuteni.
Ndio, tulikuwa tumeshaanza kuondoka eti.
Asante sana jamani, asanteni sana.
Ngoja jaribu bahati yake.
Jaribu bwana bahati yako bwana saa hizi.
Nijaribu bahati yangu. Ase sawa sana.
Sababu tumebakiwa na muda mchache sana. Sisi bwana kwenye maofisi yetu bwana ni kama ndo maswali tu.
Ndiyo mkuu.
Kwa hiyo tukigonga maswali, ukijibu vizuri na kazi umefanyaje? Umepata kazi.
Nimepata kazi.
Upo tayari?
Sawa mkuu.
Sasa hivi Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani yani?
Ilikuwa mwaka 960 ikasogezwa mbele ikawa mwaka 961.
Safi sana. Hivi taja watu walioshiriki kupata uhuru.
Walikuwepo wengi sana, lakini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuja akamalizia.
Na gonga swali la mwisho, uko tayari?
Niko tayari.
Swali la mwisho ukilijibu hili tu yani. Safi kabisa. Sawa. Eti inasadikika inasadikika hii nini duniani kuna masari 9 hivi ni kweli?
Hamna shida. Watu wengi husema hivyo, lakini wanasayansi hawajafanya uchunguzi vizuri.
Unaitwa nani umesema eh?
Naitwa mtu wa kale Ankodeni.
Sasa bwana, kazi umepata bwana.
Nimepata kazi, asanteni sana.
Ndio. Sasa tunachotakiwa kufanya kitu kimoja.
Ndio
Tutakupigia simu tukupe maelekezo yote.
yote.
Ndio bwana.
Sasa kuna msemo unasemaga hivi.
Sawa sawa. Ndio mkuu.
Ukiona kazi kufanya kazi. Sawa.
Ndio.
Ukiona kazi
Kufanya kazi.
acha kazi kupata kazi.
Uone kazi, kupata kazi.
Sawa?
Ndio mkuu.
Rais wetu Magufuli anasemaga hapa kazi.
Hapa kazi tu.
Sasa kijana wewe nenda.
Sawa.
Kupangia muziki.
Asanteni sana. Asanteni sana jamani ndugu waheshimiwa.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Mara, hujambo
Marahaba kwa kweli.
Sijambo.
Sasa ili ufanye kazi lazima ufanye nini? Interview. Kwa tutakufanyia interview? Interview. Unaitwa nani?
Ilikuwa mwaka 1960 ikasogezwa mbele kwa 1961.
Babako anaitwa nani?
Walikuwa watu mbalimbali ila Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuja kumalizia.
Hivi kijana ni chizi eh?
Watu wengi husema hivyo ila wanasayansi hawajafanya uchunguzi zaidi.
Yesu.
Na Maria. Hivi wewe kijana, hivi una akili kabisa? Hebu toka kwa ofisi yangu, toka. Ba, yaani huyu chizi kabisa.
Ona sasa huyu dogo alivyo chizi.
Kwamba tabara, sitaki kuona kazi yako. Toka. Toka.